Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea na mfungo mkiwa na furaha na amani katika familia zenu. Si mnafahamu kwamba kipindi hichi cha Ramadhani iftari nyingi lazima ziendane na kitoweo au wengine wanaita shombo fulani hivi. Basi karibu jikoni tuandae hii roast ambayo ni simple sana na nimetumia tu nyama nusu ambayo ilikuwa ni steak tupu. Utaanza kwa kuandaa vitunguu vyako kama hivyo. Vitunguu maji mimi nilitumia vyeupe, ila wewe unaweza ukatumia hata vile vyekundu, na sio lazima utumie vingi au kikubwa kama mimi. Unaweza ukatumia tu nusu au cha wastani. Kwa upande wa nyanya, kwa nyama nusu kilo utatumia nyanya moja ya tunda kama hivyo unavyoona hapo, ya wastani, sio kubwa sana na isiwe ndogo sana. Utakata mkato huo na kisha utaweka pembeni. Mpendwa wako ambao wanapenda kukwangua nyanya na carrot au kusaga, ila mimi huwa sipendelei, napenda nikate kama hivyo unavyoona hapo. Pilipili boga ama hoho nilitumia nusu, carrot nayo nilitumia nusu au robo au ya wastani, lakini unaona vitu nimetumia vichache vichache kutokana na budget. Kwa hiyo ni recipe ambayo haihitaji mambo mengi na wala sio expensive, yani haitakuumiza sana kifedha. Ukishaandaa vitu vyako kama hivyo, weka pembeni. Kisha nyama yako kama hivyo, hakikisha umeichemsha na kitunguu saumu kiasi pamoja na tangawizi tu na maji kiasi. Zikishalainika, utaweka kitunguu maji kama hivyo na ile nyanya ya tunda ulioiandaa pembeni. Baada ya hapo utachanganya vizuri kama unavyoona hapo nafanya katika video. Kisha unaweza kuongeza kitunguu saumu, lakini kama uliweka cha kutosha usiongeze, na utaweka nyanya ya pakti vijiko viwili. Baada ya hapo utaongeza manjano au turmeric kiasi kama kijiko kimoja, garam masala kijiko kimoja. Hivi vijiko kimoja nachosema ni kijiko cha chai. Kisha utaweka curry powder kiasi. Baada ya hapo utachanganya vizuri kama hivyo. Usiweke viungo vingi vikapitiliza kwa sababu watu wanakuwa wamefunga, kwa hiyo chakula chenye viungo vingi hakipendezi. Ukishafunika na ukiacha viungo vyako vikaiva kama hivyo, utafunua na kuongeza ile carrot pamoja na pilipili boga. Changanya vizuri kisha funika kama dakika 5 hivi, na ukiwa unapika hakikisha moto wako ni hafifu au wa wastani. Kikishakamilika kama hivyo, unaweza ukaongeza chives au ukaongeza coriander za majani, na baada ya hapo utachanganya kidogo, kisha utafunika na kuzima jiko. Tayari roast yako itakuwa imekuiva. Kama umependa hii recipe usisite kujaribu, na kama una swali lolote uliza katika comment, nitakujibu. Na usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.